Wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo wanaendelea kusubiri kutangazwa matokeo wakati ambapo shughuli za upigaji kura zilimalizika jana. Pamoja na kwamba upigaji kura umemalizika vyema, kumeshuhudiwa baadhi ya maeneo watu wakichelewa kupiga kura kutokana na mvua kubwa zilizonyesha, huku vifaa vingine vikigoma. Ivona Kamuntu anatuarifu.
Hili ni eneo la Goma, mahala ambapo wapiga kura wanapita katika mbao za matangazo, huenda wakakuta matokeo ya awali yakiwa yamebandikwa.
Fayulu ana angalau, ngoja niangalie, ana kura asilimia 67.5.
53%.
Bon, on attend parce qu'on nous a dit qu'on va publier les résultats provisoires les 6, le dimanche.
Shahidi kutoka chama chetu hajashiriki katika hatua zingine kwa sababu katika ofisi nyingi walikuwa wakizuiwa kushiriki, hasa katika hatua ya ukamilishwaji wa matokeo, wakati hii ni hatua muhimu katika uchaguzi.
Nous attendons vraiment parce que nous sommes persuadés que c'est Martin Fayulu, notre président, qui va passer. Parce que partout là où nous passons, c'est lui qui gagne les résultats. C'est un peu ça.
Katika baadhi ya maeneo ucheleweshaji wa wananchi kupiga kura kumeshuhudiwa, ambapo sababu kubwa ni vifaa kukorofisha na mvua kubwa iliyonyesha. Jana jioni fujo ziliibuka kwa kiasi kikubwa eneo la Walungu, kusini mwa jimbo la Kivu, baada ya msimamizi wa kituo kudaiwa kutaka kutengeneza matokeo kwa kumpatia ushindi mgombea wa rais Joseph Kabila. Kwa mujibu wa shirika la habari la AFP, inadaiwa katika purukushani hizo watu watatu waliuawa, akiwemo afisa mmoja wa kituo, tukio ambalo linaendelea kuchunguzwa. Rais Joseph Kabila alihutubia taifa Jumapili akiwapongeza Wakongomani kwa kuwa watulivu katika upigaji kura. Viongozi wa dini wa kanisa la Roman Catholic ambao walikuwa na uwakilishi wa waangalizi kwa asilimia 78 wanategemewa kuzungumza kuhusiana na zoezi la uhesabuji kura ambalo linaendelea. Matokeo ya majimbo yanayotegemewa kutangazwa ni Januari 6 mwakani, huku matokeo ya jumla yakitegemewa kutangazwa Januari 15 na rais mteule kuapishwa Januari 18.
Ni taarifa ya Ivona Kamuntu. Kuliangalia hilo zaidi, nimezungumza kwa njia ya simu na msajili mstaafu wa vyama vya siasa nchini John Tendwa, ambaye kwa sasa ni miongoni mwa waangalizi wa SADC walio DRC wakifuatilia uchaguzi huo.
Kimsingi uchaguzi jana ulikwenda vizuri. Hali ya mvua ilikuwa sio nzuri asubuhi, takribani kuanzia saa 12 kasoro mpaka saa 2-3 hivi, lakini baadaye jua lilipotoka basi watu waendelea kupiga. Kuchelewa kwa upigaji kura ni jambo la kawaida kabisa. Hakuna uchaguzi ambao umekuwa ni shwari, hata Marekani ambao demokrasia yao ni ya muda mrefu zaidi ya miaka 270, lakini unakumbuka mwaka 2000 kulikuwa na tatizo pia la sio tu kupiga kura, lakini matokeo hayawezi kutangazika kwa sababu mashine zile za kuhesabu kura zilikuwa na matatizo. Kwa hiyo uchaguzi tena ikabidi kura zihesabiwe kwa mikono, na hiyo ni nchi iliyoendelea. Sasa sembuse hawa ndio demokrasia, uchaguzi wa tatu. Kwa hiyo hiccups hizi ni za kawaida kabisa.
Ambaye atashinda katika uchaguzi huu atatangazwa mwezi unaokuja wa Januari ambao tunauanza kesho, itakuwa ni katikati. CENI imeeleza chochote tofauti na hiyo taarifa au kuna kitu kingine?
Za kitu kingine kilichokuwa tofauti, moja ni kwamba sheria yao inasema basi wapewe muda ndani ya siku 14 baada ya kupiga kura, mwenye malalamiko apeleke mahakamani, na ndivyo tulivyoshauri pia hivyo kwamba wapeleke mahakamani badala ya kuchukua sheria mikononi. Na huku sasa wamepiga hatua kwamba hata uchaguzi wa rais pia kama unapinga pia peleka mahakamani, na kesi kama kuanzia sasa umepeleka itaamuliwa ndani ya siku 7.
Hebu tufahamishe hali ikoje hivi sasa huko Kongo wakati wananchi wanasubiri matokeo?
Wananchi wamerudia katika hali ya kawaida, wanafanya shughuli zao. Mazungumzo ya uchaguzi ni kama kule nyumbani, Simba na Yanga, ngojea matokeo. Kwa hiyo watu wanangojea matokeo. Kuna hali ya amani makanisani na misikitini, wanaswalia amani.